Haya.
Nani anavuka? Wewe.
Okay, tunasema iko on, eh? Iko on.
Usiwahi kuja kuchukua content na watu. Kwanza mimi nikiongea hutachukua. Sawa Mtembei? Hautachukua. Mimi nakushow tu kweli tena nitaongea kitu inausa.
Are we ready?
Na mimi na hutaongea, hautachukua. Wewe.
Okay. Jina ni AWO ama ukipenda AWO.
Watu hutachukua.
Na kabla nianze ninasema hivi.
Wacha aende.
Kwanza tuna celebrate Benson Kipruto kwa kushinda marathon kule Japan, Tokyo. Makofi kwa Kipruto. Sasa tunaambia Bwana Ruto, sasa kuna namesake wako ambaye ameshinda, ambaye ndio shujaa mwingine, na akirudi hapa Kenya, kitu wa kwanza nakwambia Bwana Ruto, shikilia pesa zake, uhakikishe kwamba amejenga nyumba kwanza, alafu mpatie change. Ama vipi? Ama vipi? Alafu kitu ya pili, patia Kipruto security. Hatutaki matanga ingine kwa sababu tumeona matanga ya Kalenjin inatupatia gharama sana sisi kama mataxpayer.
Atoke nyoka kaburi.
Yes. Alafu nikiendelea, nimeona kuna mtu ambaye anaitwa Isaac Mwaura ambaye ni spokesman wa serikali. Ati anakuja leo na congratulate Anyang' Nyong'o kwa kumumenta. Anasema akiwa na miaka 24 akiwa university, Anyang' Nyong'o alimchukua na akamuintroduce kwa Raila Odinga na mapolitician wote. Mkumbuke Mwaura ni Mkikuyu, Anyang' Nyong'o ni Mjaluo. Sasa swali mimi nauliza ni hii. Mimi sijawahi sikia Mjaluo akikuja akisema kwamba nilisaidiwa na politician Mkikuyu nikafika mahali ambapo nimefika. Sisi Wajaluo na si ukabila, tuache kiherehere na tuache hiyo roho ya kusaidia saidia watu. Tunasaidia saidia watu ovyo ovyo, alafu kidogo kidogo Msando dead. Moses Kuria alisaidiwa na Raila, kidogo kidogo unasikia sijui Mkalenjin mwingine ati nilipelekwa kwa Raila, Raila akanipatia 300,000 nikaenda university. Kidogo kidogo Jacob Juma dead. Kidogo kidogo Baby Pendo dead. Robert Ouko dead. Sasa lazima tujiulize, are we feeding the snake that will eventually turn back on us? Lazima tujiulize hiyo swali. Na tena Wakikuyu tunataka kuuliza, mko wengi akina Ndindi Nyoro na akina Kimani Ichung'wah na wengine wengi sana, akina Kibaki na akina ni lini mumesaidia? Pia tunataka kusikia testimony. Ni lini umeshikilia Mjaluo ama Mluya ama hata Mkisii mkamfikisha mahali? Where is the reciprocation? Hiyo ni swali lazima tujiulize kabisa. Ama vipi wabunge? Si ndio hivyo? Vijana wagwan, vijana Wolan, vijana awo. Nikiendelea, Can Kalonzo organize maandamano?
Kuna wazee hapa.
Kalonzo, kuna mistake moja kubwa sana ulifanya, and that mistake has been haunting you ever since, na sijui utaisafisha aje. Baba anaenda kujiapisha ama kuapishwa, Wakamba walikuwa disappointed sana, wanaangalia TV waone kijana wao. Kalonzo amerushiwa avocado kwa nyumba akafikiria ni grenade. Hadi sasa hatoki, atafikiria italipuka in the next second. Atoki, endi maandamano. Hiyo mistake bwana Kalonzo imekucost mpaka saa hii hakuna Mkenya ambaye anakutrust. Kwa hivyo Kalonzo, changamuka, juu baba anaenda, tafutia Ruto makosa. For example, Kalonzo atakupatia idea kwa sababu ni kama idea ndio inakosa. Ruto kila wakati anachukua loan. Patia Ruto 24 hours ama patia Ruto 7 days arudishe hiyo loan. Arudishe, arefund hiyo loan. 3 days ikifika ama 6 days, 5 days, 3 days, 2 days, 1 day, maandamano. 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 Maandamano ya Kalonzo. Kalonzo lazima ukuwe mwanamume. Lazima ukuwe mwanamume bana. Hauwezi kuwa wewe umekaa tu hata alafu unataka ukuwe shujaa. Shujaa wa nani? Shujaa wa nani bana? Lazima Kalonzo umakinike this time. Nikimalizia, is it possible to Rigathi Gachagua to Is it possible for Gachagua to deputize Ruto in 2027?
Hey.
Gachagua is a liability to Ruto. Gachagua is a nincompoop. Gachagua is cantankerous. Gachagua is untidy.
Gachagua is an orangutan. Gachagua cannot deputize Ruto in the next election. Kwa hivyo Gachagua nje, mtu mwingine ndani. Hata tunataka deputy president akuwe ni Babu Owino. Deputy president wa William Ruto akuwe baba akienda African Union. Mnajiuliza Hassan Joho, Oparanya, John Mbadi, sijui nani atabaki na ODM. These are such institutions. ODM is such an institution that dies with its founder.
Yes.
Angalia chama zingine kama PNU, angalia kama KANU, hata kama ita survive it will remain to be a toothless dog. Kwa hivyo Oparanya, wewe anzisha chama yako, chama cha mahindi, chama cha kuku, chama cha kitu kama hiyo.
Chama cha ugali.
Hassan Joho pia wewe juu unajiona mwanamume, wachana na ODM. ODM baba akitoka ODM itakufa. Hassan Joho pia wewe zindua chama yako, chama cha Instagram, chama cha Gucci, chama cha Louis Vuitton, chama cha designer. Hassan Joho na nani mwingine anataka kurithi ODM? Nani mwingine? Nani mwingine?
Gladys Wanga.
Gladys Wanga. Gladys Wanga pia zindua chama chako, chama cha wamama, chama cha leso na chama cha vitu kama hizo. Asanteni.
Filipa Aroko, Aroko.
Amen.